Karibu ndugu mpenzi kwa kuweza tena kutufata kwenye video yetu ya leo, kutusikiliza mpaka mwisho. Katika video hii ya leo tutazungumza juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna faida gani kwetu sisi. Tunasema ya kwamba somo letu la leo tutazungumzia juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna faida gani kwetu. Tutasoma katika kitabu cha Luka sura ya 2 shairi la 9 hadi la 12. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Ni neno la Bwana. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna faida gani kwetu? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitangazwa na malaika. Malaika wa Bwana alikuja kwa wachungaji. Wachungaji ndio waliokuwa watu wa kwanza kupata habari hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Alafu neno la kwanza ambalo malaika aliwaambia hawa wachungaji, alisema, msiogope, kwa maana ninawaletea ninyi habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote. Yesu alizaliwa na hii ni furaha kwa watu wote wa ulimwengu mzima. Basi tutajiuliza kwa nini ni furaha kwa ulimwengu mzima, kwa watu wote wa ulimwengu mzima? Kwa sababu Yesu Kristo amekuja katika mwili ili aweze kuishi kama binadamu. Katika Mathayo sura 1 shairi la 23, neno la Mungu linasema ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuelli, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu amekuja kukaa na watu. Ni faida kubwa ya kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu Mungu amekuja kukaa pamoja nasi kama Emmanuelli. Kwa nini Mungu amekuja kukaa pamoja nasi? Mahali pale ambapo tulisoma katika Luka, malaika aliwaambia wachungaji ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa ili awe Mwokozi, ndiye Kristo Bwana wetu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna faida kwetu kwa sababu yeye ni Mwokozi. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Yesu Kristo alizaliwa ili awe Mwokozi. Pia ukisoma katika Isaya sura 9 shairi lake ya 6 inasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Amekuja ili awe mshauri wa ajabu katika maisha yetu. Je, unakubali kwamba Yesu ni mshauri katika maisha yako? Yesu amekuja pia kama Mungu mwenye nguvu. Amekuja kutufunulia yule Mungu mwenye nguvu. Yesu Kristo amekuja kama Baba wa milele. Huyu Mungu pamoja nasi ambaye amekuja kwetu ili atufunulie yule Baba wa milele asiyekuwa na mwanzo na asiyekuwa na mwisho. Mungu ni Baba yetu na ni Baba wa milele. Amekuja kama mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa amani. Je, umemfanya kuwa mfalme katika maisha yako? Yesu ni mfalme wa amani, na hii ndiyo iliacha anakuja duniani. Tukisoma katika kitabu cha Isaya sura 61 na shairi la kwanza, Na haya haya maneno yanasemeka pia katika kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 17 hadi 21. Roho wa Bwana Mungu ni juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Katika kitabu cha Luka Yesu anasema habari hizi zimetimilika sasa. Zilisemwa zamani na manabii, lakini sasa Yesu alipokuja na alipoanza kazi alisema sasa habari hizi zimetimilika. Yesu Kristo alizaliwa na anakuwa na kazi kubwa ya kufanya katika ulimwengu huu. Anasema Bwana Mungu amemtia mafuta ili ahubiri wanyenyekevu habari njema. Tujue ya kwamba Mungu anashindana na wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Unapokea habari njema namna gani? Yesu Kristo alikuja kuwatangazia mateka uhuru wao, wale ambao walikuwa wamekuwa mateka, wamekuwa watumwa. Amekuja kuwatangazia uhuru wao. Amekuja kuwafungua wale ambao walikuwa wamefungwa. Wote ambao walikuwa wamefungwa na Ibilisi, Yesu Kristo amekuja kuwatangazia kufunguliwa kwao. Haungeliendelea kubaki katika kufungwa ndani ya minyororo ya shetani. Haungebaki katika utumwa wa Ibilisi, ijapokuwa Yesu amekuja kutangaza kufunguliwa kwa watu wote ulimwenguni. Yesu Kristo amekuja kuganga mioyo ya wale ambao wanavunjika. Wewe ambao unakuwa na moyo ambao umevunjika, Yesu Kristo anakuja ili aweze kukutunza, aweze kukuganga. Yesu Kristo anakuja kuwafariji wale wanaolia. Kazi ambazo Yesu Kristo anakuja kufanya katika maisha yangu na katika maisha yako hapa duniani, na ndiyo maana alikuja kama Emmanuelli, Mungu pamoja nasi. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mfalme, hakuna kile ambacho kinashindikana kwake. Umkaribishe Yesu kuwa mfalme katika maisha yako, akutawale. Umfungulie moyo wako ili aweze kukutosha katika minyororo ya shetani inayokufunga. Watu wengi wamefungwa na minyororo ya shetani, lakini Yesu amekuja ili watu wapate kufunguliwa. Yesu amekuja ili awe mshauri wako, ili awe mshauri wangu na akuweke huru. Ndugu mpenzi, hizi ni habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kujua faida iliyoacha Yesu Kristo anakuja kuzaliwa. Jue kwamba ni furaha kwa ulimwengu mzima Yesu kuzaliwa, kwa sababu Mungu ameshuka, amekuja kuvaa mwili ili awe Emmanuelli, Mungu pamoja na wanadamu. Anapoishi na wanadamu, yeye ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu. Anakuja kufungua waliofungwa, anakuja kutangazia uhuru wale ambao wamekuwa mateka ya Ibilisi. Yesu Kristo anataka kutosha katika minyororo. Yesu Kristo anakuja kuwavuta machozi wale ambao wanalia. Hizi ndizo faida ambazo tunapata kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tuelewe ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika dunia kuna faida nyingi, kuna faida nyingi nyingi sana. Ni kwako sasa kuangalia huyu Yesu ana nafasi katika maisha yako. Amekuja kukaa pamoja nasi. Ni kweli umemkaribisha? Amekuja awe mshauri wa ajabu. Ni kweli umemfanya mshauri wako? Amekuja kama Mungu mwenye nguvu. Ni kweli unamjua Yesu ni mwenye nguvu?
Angalia namna gani Yesu alivyoishi. Ni kweli Yesu ni mwenye nguvu hakika. Yeye ni Baba wa milele, hana mwanzo na hana mwisho. Sababu wakati wa uumbaji Yesu alikuwa pale. Hata Yohane alisema katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na huyu neno alishuka duniani. Na ndiyo huyu Yesu ambaye alikuja kuzaliwa akafanywa kuwa mtu ili aje atusaidie, aishi na sisi kama wanadamu na kutufanya kuwa watu wake wa karibu na awe mshauri wetu. Asante ndugu kwa kuweza kutufata katika video yetu hii ya leo. Kile ambacho tunakuomba ni kwamba mkaribishe Yesu kuwa mfalme katika maisha yako, ufungue moyo wako ili akutoshe katika minyororo ya shetani, awe mshauri wako na akuweke huru. Asante na Mungu akubariki.